I've never slept with a man anipatie kazi.
Huh?
Hizo session zote nimefanya. So mbona niingie KTN then you guys want to sleep with me? I used to drink.
Oh,
Nilikuwa nakunywa asubuhi bado instead utafute chakula utafuta pombe ingine Kutoa lock.
kutoa lock. Sasa hivi una date ama hiyo time uko?
Sasa na date aje hata?
Oh,
But okay, si kuanga njaa. But I was not dating.
Breakthrough yako sasa ni gani? Ndio wewe.
Breakthrough yangu ilikuwa Jalang'o TV.
Aha.
Because Jalang'o TV ndio ilifanya nikakuja KTN. Me, you cannot tell me you go and sleep with me, you give me money.
Yes, na hii ni Clemmo254 TV. Yes, tuko na Jitabi leo kwenye story yangu. Yes, of course. Kwa napiga naye story aweze kutuambia kabi tuweze kumjua zaidi Jitabi ni nani? Vipi?
Jina kaweird ukiniita.
Aitwa Jitabi Suleiman.
Weird. But I will try. Itabidi tu nijaribu.
We, tuko kazi, uko serious, hata mchezo.
Walai.
Hapa no jokes. Hata vipi?
Fiti sana.
Uko poa.
Congratulations manze.
Nashukuru bwana. Ehe.
Hata ungekata maji baridi, hata sharubati.
Maji baridi ya kunywa. Ah, si mbona umetoka kantini? Ni wewe umetoka kantini, hujakunywa huko.
Oh God.
Hali vipi lakini uko poa?
Niko poa my guy.
Aha. Bwana, karibu sana kwenye Clemmo 254 TV.
Thank you so much for having me.
Aha, na leo kwa nataka tumjue Jitabi Suleiman ni nani? Ya wengi mko hewani, wengi wanakuona kwenye TV, kwenye mtandao. But hey, congratulations man. Huge following.
Manze ina come through.
Alafu ina come through. Cheki pale kwenye Instagram unasema na ulikuwa ngapi juzi juzi?
Mbao. 10.
Ulikuwa 10. Unasema 10,000 nganga within.
Nganga.
Haya, kwenye TikTok wewe ndio kusema.
Hadi sasa ishapanda.
Chezea ngapi sasa?
Tunaingia 300.
300. Ah, imeshaanza kulipa ama nice tu?
Bado. Kujina tu na kubamba tu mafans wangu.
Aha. Right, so congratulations for that.
Asante.
Pongezi sana. Sasa tuanze kwanza na Jitabi, tumjue Jitabi. Jitabi Suleiman. Kutoka wapi?
Mimi nimetokea place inaitwa Ukunda.
Ukunda Mwadinda.
Ukunda Mwadinda.
Na huko ndo home.
Ni coast Kwale pale. Huko ndo home.
Kwale County.
Huko ndo nilizaliwa.
Ha?
So but my mother is a Kisii.
Na
So nikalelewa Kisii. Nilizaliwa Mombasani lakini nikalelewa Kisii.
aha. So na Suleiman ni nani sasa?
Suleiman is my father.
Your dad.
Anaitwa Suleiman Mwachezo.
Ambaye sasa Kwale ndo home.
Huko ndo home lakini aliaga nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa class 4.
Dogo umri gani? Class 4. Lakini ushamuona.
Nishamuona everything, yeah.
So unasema uzaliwa Kwale, umekulia wapi?
Nimekulia Kisii.
Kisii.
Kisii, I think si Kisii, ni Nyamira.
Kwani what happened?
Kuna Kisii County, kuna Nyamira County.
Aha. Kwani baada ya mzee kupasa move ama inakuwaje?
Hatukumove, we used to stay there. Mamangu ni mwalimu.
Aha.
So alikuwa mwalimu, ni mwalimu pale Nyamira County.
Wewe mtoto wangapi kwenu?
Wa mwisho,
Wa mwisho. Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe na bro wako tu. Oh, wewe uko hivyo tu.
Tuko tu wawili.
Oh, nice.
Ukala kasirika kasirika studio jenu last born anisumbua.
Lazima unakusumbua, nataka kubembelezwa ni.
Ah, kidogo kidogo.
Kwa hivyo ni iwe na kuelewa. Na hii ndio the first born.
Oh, no wonder.
Sasa last born adili na first born. Ah, kumbe ndo wana mzigo zingine mingi.
I tell you.
So unasema mkamove.
Hatukumove hata. Mama alikuwa mwalimu. Ni mwalimu pale Nyamira County. Anafunza Rangenyo Girls.
Aha.
Anaitwa Angeline Kimori.
Mpaka saa hizi.
Mpaka saa hii.
Sawa.
So hakupata transfer kwenda coast nyumbani.
Aha.
So it was that long distance. Then Buddha used to stay with my mother Kisii.
Oh, Buda kwa toka Kwale na kuja na huku
Lakini pia walikuwa already wamejenga pale Kisii pia.
Kisii. Kwa hivyo kwa mshajenga nyumba yenu Kisii.
Hapo ndo place tulikuwa tunaishi pale.
Aha. So umekulia pale Kisii, shule gani umesomea Kisii?
Nimesomea Sironga Girls.
Sironga Girls.
Sironga High.
Ai. Primary?
Primary nimesomea Our Lady of Mercy Ibara Girls.
Aha.
Hizo ndo major.
Aha. So niulize hivi, mtokea pale primary. Okay, primary ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Mimi Rema nilikuwa napita.
Hmm?
Rema nilikuwa napita mbaya. Juu KCPE nilikuwa na 374.
374 out of 500.
Ilikuwa out of 500 that time.
Yeah, sorry.
Na nilikuwa mtoto poa sana. Na actually nilikuwa church leader.
Oh, church leader. Church leader aje?
Nilikuwa nasimamia liturgy, mambo na dancing church.
Mimi nilikuwa napanga maombi.
Shuleni ama?
Nilisomea Catholic school.
Oh, hiyo Sironga.
Church ya shule. Ah, hiyo Our Lady of Mercy.
Nipeleke pale. Nasema church ya shule.
Ah, ya primary school.
Oh, ya premo. Kwani ulikuwa church leader?
Mimi nilikuwa church leader.
Aha. Kwani kwa boarding?
Yeah. Ilikuwa boarding school.
Oh, kwa hivyo
Sikujawahi somea day school.
kuanzia premo seko.
Kutoka nikiwa mtoto.
Oh, so unasema uko vizuri kitabu. Tumeingia pale seko. Seko kako kulikuwaje?
Sasa iko nikaitwa Sironga High School.
Aha.
Nikaingia form 1. Form 2 ndo kitabu kikaanza kuachilia.
Mbona? Eh?
Nilikuwa ina kama funky zote mi ndo leader.
Aha.
Kuandikianga barua mimi ndo leader.
Kuandikia barua.
Drama school mi ndo leader.
Aha.
Yani I think sasa mambo na music entertainment zikaniingia.
Eh. Kitabu kikakupotea.
Kitabu kikapotea.
Aha.
So day fulani ilikuwa usiku, tumeenda entertainment.
Aha. Hapo kwa form 2.
Nilikuwa form 2. Niko sasa hiyo Sironga Girls form 2.
Hiyo time kitabu hakipandi kabisa.
Kitabu hakipandi. And then that time usiku tuka break into kitchen na madem fulani.
Moja jikoni.
Tukavunja jikoni.
Ha?
Tukachukua ugali na sukuma.
Mbona?
Tulikuwa njaa.
Amshibi?
Tunashiba aje shule?
Yaani hii ni shule ya wasichana.
Ni wasichana tu.
Wasichana mmeshikana mmeenda mmevunja jiko. Aha.
Na tukachukua food.
Aha.
Kuchukua food tunakulia dormitory. Hapo ndo nilivunjanga meno yangu.
Mmevunja na nini? Mkivunja mlango ama meno?
Tukikimbizwa sasa. So tulichukua food tunakulia dormitory.
Aha.
Time tunakula matron akakam. So anatuchesa tushika tupeleke kwa depa.
Usiku.
Usiku.
Aha.
Sasa ndio kukimbia ndo nikaanguka na ilikuwa dormitory ya pavement. So ndo nikavunja meno.
So hapo sasa ndo umeanza kufanya vituko. Umeanza kuwazimu.
Vituko, then nikapatiwa suspension.
So hii yote ni influence ya wenzako ama ni wewe mwenyewe tu akili zimeamua kuwazimu?
No, I want entertainment. I don't want studies.
Mbona?
Sijui, yani mi nataka tu tuende drama, nipige poem yangu, nataka kwenda music niimbe. Nilikuwanga alto mbaya sana. Pia nilikuwa napiga drum. Alafu sa dance mi ndo nilikuwa leader.
So hutaki mambo ya sijui masomo sijui nini.
Sitaki masomo kabisa.
Hiyo ni form 2 hapo. Ama pia ndo adole pia zime.
Form 2. Adole mi nilishika form 3.
So form 2 nasema tu ulikuwa ni wazimu wako.
Nilikuwa wazimu wangu.
Kuna vitu ulikuwa unatumia labda.
Ah, even hata kidogo.
Kabisa? Pombe nini? Aha.
Hata.
So umepigwa suspend. Umerudi home.
Nikarudi home, nikatandikwa na madhe.
Mama mwalimu.
Ni mwalimu, alinichapa vibaya.
Aha. Wanasemaga watu walimu wasikiage.
Enyewe hiyo time naye sikuwa nasikia.
Aha.
Alafu my eldest brother akakuja pia kichapo.
Aha.
Hiyo time ndio alikuwa amepata ualimu Murang'a County.
Oh. Bro wako. Oh, bro wako alipata kazi kama bado uko shule.
Eh, my brother ni mkubwa.
What? Oh, nakuacha na 10 years.
10 years.
So bro pia amekuja pia amekuja.
Pia amenitandika.
So ka
Akanitoa Kisii, Nairobi.
shule wapi?
Sasa yenye anafundisha inaitwa Kaharo Girls, iko Murang'a.
Wapi? Kaharo Girls. So akaja akakaa pale.
Akaniweka hapo sasa form 3.
Aha. Form 3 sasa niambie kuendeleaje?
Form 3 nikaingia bado nikarudishwa kukuwa chairperson wa CA, ni Catholic Action wa church.
Wa. Aha.
Mimi I know how to kuchambua a reading, a scripture ya Catholic. Na pia kusoma, kuimba the inaitwa aje, nimesahau hata.
Unajua kuchambua? Hebu chambulia kidogo.
Saizi, yani hebu sema scripture nikuchambulie.
Scripture yote.
Ah, usisome ya kichwa.
Asante kupatia. Kupatia ya kichwa. Mimi sijui kuchambua. Sasa nataka tuchambulie mambo unajua.
Okay. Those times, eh?
Oh, those times sawa. So umepatiwa uongozi pale wa msema na wa Catholic.
Wa Catholic, alafu pia nikaikuwa entertainment prefect.
Yes.
Na pia nikaikuwa head of journalism class.
Zote.
Hizo zote tatu.
Atago. Aje.
Baba, nikiwa nini? Nilikuwa hivi.
Form 3. So umekuja tayari umetoka huko uko ski. Umekuja kusema umeweza kupatiwa vyeo aje ama brother yako alikuwa hivyo? Oh.
Because I don't know, but people used to tell me I was so unique.
In terms of
In terms of when it comes to entertainment stories.
So unasema entertainment unaweza kuipenda kitambo.
Sana.
Kitabu nacho vipi? Hata sijui kwa kitabu kwa hiyo story.
Sasa hii kitabu.
Kitabu kama kwa kipande. So nikuulize, umekuja hapo umeenda boarding au umeanza kuishi na brother yako?
Kitabu. Ah, boarding tu bado.
Boarding, lakini brother yako ako macho na wewe mbaya.
Ako macho.
Aha.
So ikafika the first suspension nakumbuka niliwahi pewa sasa time ya dole form 3. Nilihepanga na simu shule yangu, nimesneak nayo shule.
Ya yako umesneak naye.
So nilikuwa na chat na machali chali. So ikaisha moto. Sasa nashinda nitachajia wapi? Nikapatia best yangu mmoja day scholar, aenda nichajie, alafu aniletea asubuhi. So asubuhi kuangaliliwa kwenye mkoba akapatikana na simu na watchman. Huyo msichana ya nani?
Huyo beshte yako.
Ya Jitabi.
Huh?
Acha nitandikwe.
Ah, tandika.
My brother.
Oh, si mtu mwingine. Inakuwaje vile?
Yaani walimu wanasimama wanaangalia vile nachapwa na my brother.
Bro ana handle issue mwenyewe.
Yeye ndiye ana handle na depa. It was so bad actually. Lakini pia nilimuelewa, uko I'm a teacher here then unaniletea aibu. So I did understand him.
So hiyo tu unasema kuwa unaongea na machali. Ulianza kudate ukiwa na umri gani?
Serious dating ilikuwa second year kampo.
Second year kampo. Lakini ukiwa hiyo timu wao kuna nao
Yaani ile tu kuchat tu ya
mtoto.
ujinga tu, ya utoto tu yani. Hata hujui mna chat nini.
Ah.
Nitakuzalia watoto 10.
Oh, unaambia hivyo.
You will marry me.
Aha.
Yani hizo vitu tu, but it was not that serious dating or something.
Ubikira wako uvaji ulivunja lini? Au ukawa
Ngojo, second year.
Ndia.
Nilivunja tu hapo Ngwaro. Hata si Kilimani West buda.
Labda Ngwaro 45.
Ngwaro 45. Ngwaro 45.
Sawa sawa. Twende pole pole. Sasa unajua pia hapo seko ndio mtu anaanza kujijua, mtu anaanza kujua anataka kufanya kitu fulani, labda anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa dokta. Wewe timu uko unataka kuwa nani?
Mi nilikuwa najitanga News Anchor Suleiman.
Oh, from the word ukiwa seko.
Nilikuwa nataka kuwa mwanahabari.
Aha.
Mwanahabari, alafu pia I really wanted to be an army. Nilikuwa nataka kukuwa soja sana. Nilikuwa napenda kupigana. Huwezi niambia kitu.
Ah.
Nitakutandika.
Aha.
So nilikuwa like nikiingia army naweza tetea watu wangu. Unaona? Pia kwa army one nilikuwa nasikia nilikuwa natumwa vita, na napigana. So I was really enjoying those styles za kupigana.
Hiyo story ya kwenda kupigana.
Lakini sasa pia utangazaji ulikuwa ndani yangu.
So nani anakwenda kuinspire kija kwa story ya nia ya utangazaji?
Kanze Dena.
Okazi tena nice.
Kanze Dena. Nilikuwa na watatu that time. Ilikuwa Kanze Dena. Ona anaitwa nani? Tino Ogal.
Motilo gani?
Kwanza time watu walikuwa wananiambia nilikuwa naongea kama Tino Ogal. Tino Ogal yule.
Una hiyo sauti.
That one, that woman hadi wa leo nakupenda sana.
Una hiyo sauti. Aha.
Alafu pia Mwende.
Mwende Macharia.
At that time, yeah, Mwende pia.
Oh, nice. Aha. Umeanza form 4 lini?
Mimi, I was at 2017.
Juzi tu.
I'm a small baby yo.
Well. Sasa najua hiyo kampo second year hiyo shule ilifanyike kwa nao. Sawa. Sasa tumemaliza form 4. Ah, kitabu kianza kupanda.
Kitabu hakikupanda sana, but nilianza kuwa serious sasa time mtihani unakaribia.
Aha. Wa form 4.
But you know, I was actually perfect in Swahili. Nilikuwa naitwa wa symposium za languages. English haikuwa inapanda. I think hata nilifail juu hizo subject zote ni za English. Mwangalia hizo subject zote zinaandikwa ni Swahili, hazingepita.
Wasema kumepiga mae tu.
Tupu.
So bro wako anafunza nini shule?
Swahili history.
Oh, kwa hivyo wenyewe watu wa Swahili.
Kizungu noma.
Noma. Now tumemaliza form 4 pale. Ikakuwaje, tulipita?
Hatukupita sana. Nilikuwa na C plus.
C plus.
Yeah. But nilikuwa na aim for a B.
Average hiyo nzuri.
But sasa kitu ilinifail sana ni physics na mathematics. Nilitwanga DD.
After hapo sasa tukaenda wapi?
So after hapo, si after exam nikarudi home.
Kisii.
Hey, Kisii.
Aha.
Katulia tulia, then nikaenda coast tena kurelax relax pale. Kidogo kidogo ndo nikajoin Daystar.
Hiyo time unajua mtu akimaliza form 4 akiwa anangoja results, kuna wale anaenda kufanya computer packages, kuna wale anafanya driving, wewe unaenda kurelax tu.
Hey. Mimi nilikuwa nafanya road show.
Unashaje?
Nilikuwa na dance kwa road show.
Baada ya kumaliza form 4.
Form 4.
Wewe si uliniambia ulikuwa leader wa church, mambo ya Catholic ni nini?
Shule.
Shule. So urudi mtaani
Eh.
Nikaingia road show mbaya.
Kwanza kudance. Ulikuwa una dancing before?
Nilikuwa dancing home hizi ma groups za dance. So after kutoka wase washasonga mbele.
Oh.
Wako na brands wana work with. So unaitwa tu, unaitwa tu. So time nili back Nairobi, I came at my uncle's place. Ndo dancers wa Pozo wakaniitanga. Hapo ndo nilianzianga hapo ma road show ni nini.
Hiyo time bado hujaenda campus.
Bado sikuwa nimeingia.
Aha. Ah, lakini uko usha apply sasa.
Nilikuwa nisha playing, so I was just waiting.
Ngoje kuitwa sasa.
Na Daystar sasa.
Oh, uko kwa Daystar.
Haya, nilikuwa na apply Daystar.
Daystar ni shule ambayo ina mambo, ina sheria.
Yeah, true.
Ah, unapa yani ni shule ya kidini sana. Kuna mavazi.
Mavazi, the way you talk, The way even you enter inside.
Nini nyingine? Hata kuingia shule.
Watu kwa wanaingia baba na magari.
Huwezi ingia na mguu kwani? Kama masheria.
Unaweza, lakini sasa tuseme 80% of watoto wenye wako ile shule ni mabombe mbaya.
Sawa. Tuongee hapo kwa kudance. So umekuja umeenda kwa mko yako, kwa mnaishi kwa mko mnaishi wapi hapa?
Ongwaro.
Ngwaro. Aha, Ngwaro pale. So umeanza kudance.
Nimeanza kudance road show.
So ina maana umekuja umejoin club za ama nio group za kudance.
Za Nairobi sasa.
Aha. Ah, tukapiga hiyo ingojea kuitwa.
Nilikuwa already nimeitwa, ni juu sasa sikuwa bado nimejoin.
Oh, ah. So ulijoin Kapoli
Nilijoin 2018.
2018. Ah, kampo gani?
Daystar tu.
Ipi?
Hii Nairobi campus.
Nairobi campus. Aha. Kuingia pale.
Tukaingia pale, nikaingia diploma kufanya mass communication.
Oh. Aha, kile ambacho kwa unataka.
Sasa hii ndio kitu nilikuwa nadai.
Usema ni saida journalist ama jeshi.
Ama kukuwa army.
So umeshapata story na wanahabari.
Cause pia army madha alikuwa amekataa.
Aha. So tuongelee pale, imekuwaje? Umeshajoin kampo?
Nilijoin nikaanzisha club.
Wewe ukaanzisha
Nilishika ya dance.
club gani tena? Ya dance. Hapo shuleni.
Tulikuwa tunajiita the Tremors.
Daystar. So una dance na nini? Kwa sababu najua unajua kudance lazima watu wapige maswag swag fulani.
So unabeba tu costumes za dance.
Aha.
So every day at 4 we had nilikuwanga na dance class. Nilikuwa nafunza wasee. Then tukaendelea hivyo, so tukakuwa nikaacha kufunza, so ikakuwa we train ourselves. Then tuna dance in occasions za shule.
Uko first year hapo.
Hapo first year nimeingia, mimi nimeingia na dance ba niende class. Tuna dance occasions za shule.
Kwani uendi class hiyo time ukidance?
I used to go, but pia nilikuwa nasoma pia home.
Mbona?
Si ndo ni dance.
Ah, for real? Uko uendi class kwa sababu ya kudance?
Kani kwa class 4 sikuwa naenda. But za asubuhi I used to attend. Singekosa.
Hiyo time unashikwa nani?
Siku anko Ngwaro.
Uncle yako. Uncle yako Uncle yako hajui kama una dance.
Anaitwa Uncle Moturi. Anajua.
So anajua huyu ataenda class, ataenda kudance.
Ah, hakuwa anajua eti sikuwa naendanga class. Alikuwa anajua kwamba mimi najua napenda kudance sana.
So hiyo ni yako. Oh. Aha.
So nikaanzisha that group, The Tremors.
Inaitwaje? The Tremors. Ni madem pekee ama?
Ah, mixture. Tukaendelea hivyo, then tukafungua event fulani inaitwa Open Mic ya Daystar. Ilikuwa ina happening every Thursday.
Open mic.
So open mic, hapo open mic, after classes tuna meet kwa magazebo hivi.
Open mic.
Mwenye ako na talent ya kudance, talent ya kuimba, kaa we ni DJ, we just have fun. Kaa pia uko na nguo unauza, unaleta hapo.
Oh.
Then it was just open for any talent. So hiyo ndio nilikuwa nafanyanga. That time pia nilikuwa beshte na Claudia.
Yo, Claudia.
Tumesema na Claudia same time.
Huh?
But sasa haikuendelea hii open mic sana. Kwa sababu unaelewa wase wa Daystar, watu wako na shughuli.
Yeah.
Sasa ikakujanga ikaisha tu hivyo. Yeah.
Ah, hapo ile first year imeisha hivyo.
First year imeisha hivyo.
Tukaingia second year.
Second ilikuwa tu same. But sasa second ndo nilikuwa sasa wire kwa dance. Nikaanza kudansia wasanii. My first artist nilidansianga ilikuanga before Poze, ilikuanga Waire.
Wewe.
Tulifanyanga shoot hapo Syokimau.
Huh? Ngoma gani hiyo?
Alitupatianga sijui ngapi? Hmm?
Ngoma gani?
Ai, sijui sikumbuki ngoma. But tulifanyanga na Waire. Then sasa mwenye nilikuja kufocus na yeye ilikuanga Poze.
Uzuri focus naye sana.
Eh, kwa sasa yeye ni kawe ni dancer wake, ni dancer wake.
Hufai kwenda kwa madancers, kwa wasanii wengine.
Yaani unakuwa kama ni timu yake.
Eh, timu yake.
Akiwa na shows lazima uone show yako.
Munaenda. So the first show tuliendanga ilikuwa Naivasha. Those times tukapiga, it was my first and last.
So today maisha ya kampo kwa kweli yalikuwaje? Miaka mingapi? Mitatu minne?
Kampo it was hard.
Mitatu ama minne? Mitatu.
Ilikuwa mitatu.
Diploma.
Eh.
Huh?
Ilikuwa ngumu cause that time home hatukuwa that well off. Unaona? Ile ya nikuwe na breakfast, lunch, supper and everything. Haikuwa that easy. So I said, oh, okay.
Ah, kwa mko yako hapo.
So first year niliishi kwa nko. Then sasa I'm like, mi naenda kupiga show, narudi late home. Ako na familia, ndo Jitabi anaingia.
Mausiku.
Mausiku saa 7, saa 6 nimemaliza road show zangu ndo naingia. So nikaona because sitaki kukosana na hao wasee, acha nitafute kanyumba kangu.
Hiyo rusho ulikuwa unalipa lakini kwa kazi.
Gani hiyo?
Rushes.
Ilikuwa nalipwa.
Huh?
So nikatafuta nyumba huko Kawangware. Ah, ilikuwanga single room, nilikuwa nalipa 3K.
Huh?
3K nilikuwa patanga per day naenda niko na dance. So nilikuwa natokanga Ungwaro then to work.
Yeah.
So hakuna kitu mingi yenye actually ili change kwa nini.
Kwa kampo.
But kitu tu ilikuwa ngumu ni hiyo kulikuwa na lifestyle fulani ambayo wase wa Daystar wanakuonyesha.
Yeah.
Unaona? Sasa mimi nilikuwa napika food yangu, kanywa ugali.
Maisha ya juu.
Eh.
Huh?
Kanywa ugali, sukuma na mayai, mimi nilikuwa nabeba kwenda shuleni.
Huh?
Kwa gazebo mnakula, mchana toa sandwich. Mchana toa pizza amepakwa vizuri. Mchana toa some good, good smelling chicken. Ndio naingia na sukuma yangu.
Umechemsha.
Nimechemsha mbaya, lakini ilikuwa tamu.
Uh-huh.
Ilikuwa hivyo.
Uh-huh.
But I thank God, I was so strong actually. I mean, nilikuwa very very strong and very tough.
Unasema hapo kampo second year hapo ndo pia sasa ulianza story ya dating sasa.
Sasa mimi naenda road show nakutana na chali. Chali kuna vitu mimi nimekuno. Hiyo time hata sikuwa napaka makeup. Hata sikuwa najua. Yani for me my growing times mimi nilikuwa toka kienyeji tu fulani.
Au kienyeji fulani tu. Umecharara.
Alafu nilikuwanga don't care. Me I don't care.
Ukiwa na maisha yani nini?
Yani kucha sikuwa naeka.
Huh?
Nywele I never used to. Mi nilikuwa nanyonga kipara by the way.
Huh?
Kipara chini kabisa. Yani kuna life yenye niligrow nayo ikanimakinga kwa tough. Alafu hata sikuwa na act kama baby girl. Mi nilikuwa nachapa kazi napata, mi nilikuwa napiga kazi.
Nini? Kazi yote.
Eh.
Kazi kama gani na gani?
Yenye nimewahi fanya ilikuwa nilioshanga choo
Wapi?
kwa ploti.
Hapo plot yenu.
Nilikuwa sanga thao. Nilikuwa na 2K.
So.
Katika akaniambia unaweza osha choo because alikuwa anajua mimi na ulipanga. Alafu nilikuwanga mchangamfu. Kama niko na so I used to tip them. Maybe soja hapo hivyo kwa gate tukiingia and stuff.
So wow, unasema ukupata na chali kwa roadshow. Hiyo ndio swali nataka uniambie.
Changambo umenibamba.
Wewe ndio unamwambia ama yeye ndio anakuambia?
Yeah. Sasa mimi nitadusa hata wewe ni nice.
Ni msee wa roadshow huyo.
Zile road show tuna dance na yeye.
Alikuwa ni dansa. Dansa mwenzako.
Si ndio? Aliyetoa wapi daktari kwa road show? Ni dansa tu.
Dansa mwenzako.
Tukapeleka mastingo Ngwaro.
Kwako. Kwenda kwako.
Kwa nani tena?
Kwenda kwako. Kwa nyumba ya tatu.
Lakini anga alikuwa kasafi Clemo. Ilikuwa msafi mbaya.
Wewe ndio ulimhost.
Si ndio?
Wewe anakuaje?
Eh, hiyo mastingo zinapanda kupanda tukifika kwake saa ngapi?
Nasema eh? Hiyo ndio imetoka roadshow saa 6. Wanakwambia twende mtaa.
No, hiyo day tulikuwa tumetokanga 9. 9 usiku.
All right.
Yeah.
So tumaliza shule lini?
Ya Daystar.
This year.
Ya Daystar was at 2021.
2021, graduate.
Nika graduate 2022.
Aha. So tuongelee hasa maisha mjini haswa kama demu. Kwako yalikuwaje hiyo time?
Ilikuwa tough. Honestly speaking, Clemo,
What are some of the challenges unazoziongelea? Time.
if my mother, and I will forever be grateful to that woman. Kama mamangu hakunilea vizuri, Anipa, yani Yaani umeona ile mtu anatengeneza pot, unafaa kuinini vizuri, hata ukitengeneza nyumba, hata ukikanda unga.
Foundation unasema. Unasema mama aliset foundation poa.
Ani aliset foundation mzuri tena sana.
Yeah.
Cause mi Clemo, mi hata singekuwa hapa sahi.
Iko wapi?
May I have my own house and cars everywhere.
Huh?
Eh? Maybe na watoto kila mahali.
Unasema kama ingekuwa mama.
Kama ingekuwa my mother. Eh.
Ah.
Unaenda road show, client anakwambia niko na gari fulani, can I give it to you but you become my wife?
Huh?
You understand? My second wife, kwa utakubali.
Uko hivyo hivyo kienyeji kienyeji bado.
Hey, kienyeji lakini katamu buda.
Huh? Sasa
Nilikuwa na sides zangu.
Sasa ulikuwa na stress zako.
I had my other good sides. But,
So
Kiatu imeamua jelo.
unasema achana nayo, utaitengeneza baadaye.
I tell you.
Baadaye. So unasema bda utamu yenye amesikia na kwenda kupatia gari.
Atakupatia gari so long as you become the second wife. As so long as you just give it to him the way he wants it. Nikiangalia hii miguu yangu, ili nikimbie niende kanisa niombe naye. You see.
Ushapata ofa kama hiyo ukakataa?
Oh, a lot of them.
Ofa kubwa ambayo ushapatiwa na ukakataa ilikuwa ni gani kama unakumbuka?
It was a celebrity. But hiyo time nilikuwa nimeingia kwa media. Not those times.
Uko ushaingia kwa media. So na kwa media pia nataka sasa tuongelee mambo ya media. Now, so tumemaliza 2021, tumegraduate 2022.
2022.
Hiyo time uko ushaingia kwa media tayari?
Nilikuwa nimeingia. Nilikuwa channel fulani inaitwa Empire Group.
Na nataka tuongelee hiyo story ya kuingia kwenye media sababu most of the people, hata mimi mwenyewe, watu wengi wengi wamekuwa wakinisumbua. Clemo, uliwezaje kuingia mainstream media, yani Standard Group, one of the biggest media house in the country. Unajua, yani kulikuwa na story mingi na wengi waamini kuwa mtu anaweza jituma na akapata nafasi akaingia.
Yeah, true. Ni kujituma.
Kwako wewe, tuongelee safari yako ya media sasa. As a media girl, ilikuwaje?
Ah, mi nimetarmac.
From the word go, tuanzie mwanzo.
Nimetarmac. Ah, I've tarmac.
Ume graduate?
Yeah. Before I graduated, eh? Sorry, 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 sorry. Nakupigia. Before hata niingie nikuje ni graduate. Nilikuwa already kwa online space, hii online media. Na niliingia because of my, unajua lazima ujitume. Huwezi kaa tu nde home unaongoja station fulani ikuite. So there was this station ilikuwa inaitwa Empire Group. Walikuwa wanatafuta dem mwenye anaweza fanya streets interviews. Nikafanya interview nikapita, walikuwa wanatupatia 10K monthly. 10K yote mdo ni mingi because mimi nimelipa rent 3K. Body maybe ka spray and lotion cause makeup ni skin care sikuwa nazo, 2K inatosha. Nitumie madhe 2K nibaki na zingine za food. Then I did there for some months. Then nikapata ingine inaitwa Sawa Media, iko Coast. Pay ilikuwa 5K.
Ukaenda.
Me, I used to take every pay. Yani sikuwa nakataa Clemo.
So Coast, ukaenda Coast.
Eh, nikafanya Sawa Media. Sawa Media kufanya kidogo kidogo, nikaitwa Mtembei TV. Unajua Mtembei TV?
Mtembei TV.
Unajua Mtembei? Ni channel fulani inapiganga gava mbaya sana. It is a politics one. Ilikuwa hapo Jogoo Road. Nikatoka huko ngenge hapo pia ilikuwa 15K. So tunaona nimeimprove. So nikatoka keji yangu ya 3K nikaingia Kasa. Sasa nikaingia Kasarani, nikachukua ka bed sitter, ni bed sitter chinku, lakini ilikuwa sawa, ilikuwa 6K.
Chinku ni gani?
Chinku ni ile maji hakuna. Unaenda kutafuta maji nje. Shower hakuna. Bafu iko ndani but no, haina shower.
Organization.
Na basin and stuff. So nikakaa hapo. Kukaa. So when I was there at Kasarani, ndo nikaanza kumingle na watu. Tunaenda events, naongea na watu online media. Unasikia mtu ameitwa press conference, niko huko. Unasikia msanii ana launch nini, I'm there.
With this my mouse, I made friends wa online media. And the person I'll forever be also grateful to anaitwa Plug TV.
Plug TV.
Ah, sasa acha nikuchapia. I've never slept with a man anipatie kazi. Hizo sessions zote nimefanya. So mbona niingie KTN then you guys want to sleep with me? I used to drink.
Oh.
Nilikuwa nakunywa asubuhi bado instead utafute chakula utafuta pombe ingine.
Kutoa lock.
Kutoa lock.
Sasa una date ama hiyo time uko?
Sasa na date aje hata?
Oh.
But okay, si kuanga njaa. But I was not dating.
Breakthrough yako sasa ni gani?
Breakthrough yangu ilikuwa Jalang'o TV. Because Jalang'o TV ndio ilifanya nikakuja KTN. Me, you cannot tell me you go and sleep with me, you give me money.
Ofa kama hizo zishakuja?
Mingi baba. Pesa. Pesa karatasi. Nikiwa Mtembei TV. Okay? Okay, hiyo kitu sitasema hapo on air, but a lot happened when I was there.
Ah, tusema tu.
Sawa, tulimalizana nayo. Maybe nitakwambia nyuma ya kamera. So nikaacha hiyo kazi ya Mtembei TV.
Uliumia ama ilikuwaje?
Sikuumia, it was just a lot. Yeah.
Hawezi sema ama unasema ya
Yeah. Isemezeki kabisa. Lakini nitakwambia.
Iliisha lakini.
Iliisha kabisa, I was okay. So nikarudi Murang'a. So I'm like, hapa Murang'a kwa my brother, ilikuwa story za kazi.
Ilikuwa story za kazi.
Murang'a, I have nothing to do. Yani I was just there indoors all the time. Juu sasa nitaenda wapi? Bro akaniambia maybe I can start even computer or something. Juu after nini mimi sikufanya computer ama nini. Ama ninge hata driving. Sasa driving nakuanga muoga. Ikanilemea. Kidogo kidogo I got a call from Plug TV. Unajua Plug TV? Akaniambia, "Jitabi, bado unataka kufanya kazi kwa online space?" Kaambia nimekuwa nikitafuta kazi. Nimekaa nje for a very long time. Akaambia, "Sawa, kuja Nairobi tutakuorganizia." Okay? So kuja Nairobi, kumbuka nilitoka, nilihama Kasa, tukauza vitu za nyumba. Hata zikuwa mingi kwa tusani na kakitanda. So where could I go and stay? At my best friend's place, Jojo.
Jojo, big shout out.
Alikuwa nakaa Ngong Road. So ikabidi ameni host.
Jojo sasa.
Yeah.
Huh?
So nikaenda interview, but I don't know interview ni ya wapi. Tukaenda tukakutana, ilikuwa Miale, if I'm not wrong. Kufika naona Jalang'o, mheshimiwa. Plug TV na wase wengine walikuwa wanafanyishwa interview. So ndio akasema tunaingia Jalang'o TV. Na hivyo ndo niliingia Jalang'o TV.
Oh. Huh?
Nikaingia Jalang'o TV, the pay was good.
Ngapi?
Hiyo inasemeka.
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa tu nzuri. Ilikuwa poa.
Kuliko hizo zingine zote.
Kuliko hizo zingine zote. I was so happy. So Jalang'o TV ilinipatia another mileage fulani yenye I was like nimekuwa nikitama
Yote ndio Jalang'o TV pia inaanza. Oh, ilikuwa ipo.
Ilikuwa basi alikuwa anatafuta sasa ndiye alikuwa anatoka, alikuwa anaingia kwa siasa hiyo time. So alikuwa anatafuta watu wengine wenye atarecruit waendeleshe channel. Nikapita. So we were working like four people there. Nikafanya Jalang'o TV hiyo time Jojo anani host. Alafu you know the problem with my best friend, she eats a lot.
Jojo.
Hey.
Lazima na mwili wake.
Ninapika food. Napika maybe tuseme ndizi na nyama. Supper. Tunakula supper. Namwambia hii food inafaa tukule breko morning. Morning hakuna chakula.
Kwa hiyo anaamua kula usiku. Usiku. Na venye wewe pia unapiga. Sasa yeye anakula zaidi yako.
Napiga lakini sana.
Nikuulize. Nikuulize, yeye anakula zaidi yako.
Yeye anakula zaidi
Venye wewe ukula. Ai, basi. Hiyo nyumba ilikuwa na shida.
Jojo Jojo eats. But that lady hosted me a lot.
Yeah, big shout out to her.
She hosted me hata kama sikuwa na anything. Yani there's just a lot that we went through with that lady. Na at the end of the day, yani she stood by me always.
Ulijuana naye wapi, Jojo?
Ni wa home.
Oh,
Tulijuana through the mother. Mamake na mamangu ni friends.
Kisii Massive. Oh.
So hivyo ndio ikagrow tena tukakutana Daystar. So friendship ikakuwa tough.
Sawa. Tumefanya Jalang'o TV pale. Unasema that was your breakthrough ama? Breakthrough yako sasa ni gani?
Breakthrough yangu ilikuwa Jalang'o TV. Because Jalang'o TV ndio ilifanya nikakuja KTN.
Ah, sasa nataka kujua kwa sababu KTN sasa ndio uliingiaje?
Ehe, sasa KTN ilikuwa funny. Unaona? So hiyo time nimekaa kwa Jojo, then unajua pia ukiwa mtu mzima ni poa kupeana space.
Yeah, true.
So tena nikahamia wapi? Kasarani.
Lakini mkuulize, hii time yote Jitabi una date ama hiyo time uko?
Sasa na date aje hata?
Oh.
But okay, si kuanga njaa. But I was not dating.
Oh, lakini uko service kwa inapatikana.
Njazi. Service iko.
Mtu yote.
Si mtu yeyote. You say.
Sasa kama una mtu wa service, unajua hata gari waga tuko na gari, tuko na mekaniki wangu.
No, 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 no. Mtu yeyote hapana.
Sasa unasema ulikuwa una njaa.
Mtu yeyote hapana.
So ulikuwa uko tu na jamaa wako mwenye
Katu kamoja tu mahali tu.
tu
Mnasaidiana kiakili na kimawazo.
ikiitisha una get.
'Cause that time, Clemo, I had no mind of dating. Yani whatever was going through, mi nimekuja kurelax after nimeingia KTN. Ile kutulia niliingia si 2024.
KTN umeingia lini? 24. Ah, juzi. For real? Acha.
Nimeingia 2024. Hiyo radio nimekuja
Yote radio imekuja last year.
last year.
Last year tumekuja radio. Aha. Oh, kwa hivyo yote imekuwa kuona pale kwa corridors ni nini ndio umeingia pia.
Nilikuja 2024. Hiyo time nilikuwa sasa TNX. Niliingia 2024. So nimekaa huku 3 years. Hii kisha ni 3 years.
Aha. So unasema tuambie hasa ulingi
So si nimehamia tena Kasa.
Aha.
But nikahamia bedsitter imeomoka kidogo tu yani.
Sasa iko na maji
Iko na maji.
na shower.
Ehe, nikanunua ka TV kangu kadogo pale. Imeomoka kidogo. Alafu bado niko Jalang'o.
Yote umeingia KTN. Oh, kwa jana. Yeah,
Kitu juu about me, I'm very clean. Amina nakwanga msafi. Nilikuwa na ka small space but mse ukiingia, huko ni wapi? Also clean.
Nice.
So Jalang'o, hiyo day nimetoka shoot, nimeingia kwa nyumba. Kuna machali wawili. Hao si ndio walifanya nikakuja huko. Why? Mmoja anaitwa Teddy Agwa kwa NTV. Mwingine anaitwa Ketas Promo. So these two walikuwa wananitumia advert yenu yenye mlikuwa mmeweka ya radio ya KTN, Standard Media Group. Walikuwa wanatafuta host wa entertainment show. Okay? So unafanya clip ya 3 minutes then you send, ni kama una host msee, ni kama uko show unapiga piga. So Teddy akanitumia. Kamba Jitabi, vile una dancing na unaongea Jalang'o TV, si unaweza jaribu ya KTN? Kaambia mimi sijaribu. Juu sasa unajua we have that motion of wako na already watu wao.
Lazima uko unajuana na mtu.
Ujuana mtu kama mimi KTN hata sijui mtu. But now that time nilikuwa na dancing wake since 2021.
Ulikuwa Ulikuwa unakuja kudance?
Nilikuwa nakujanga huko. Mbaya sana.
Oh.
Si ndio tulikuwa tunapanga dancers wa wake na straighter.
Hiyo mnalipwa?
Hatulipwi, but hatuko tunaangalia do. Tulikuwa tunaangalia after hiyo show tupate msanii atuite tumdansie.
Hiyo time yake inafanywa na Hassan Omar.
Hiyo time sasa habari za news ilikuwa inafanywa na Hassan na Ringa. Hiyo time yake ilikuwa inafanywa na Laura Mbatha.
Oh, Laura Mbatha. Yes.
Alafu Straight Up ilikuwa inafanywa na Joe, Joe the Baddest. So mimi ndo nilikuwa dancer. Then kidogo kidogo nikakuwa MC wake.
Wa.
Sasa kwa zile za vile una MC wake, vile una dance, si apply. I did not apply. Kidogo kidogo Caterers again. I think ilipita almost a week. Akaniambia, "Can you apply again? Unaweza apply kitu nimeona inatembea tembea." I'm like, mbona watu wawili wananitumia hii kitu? Mi tena nkalenga. Kasema, mi huko sioni nikipata job kama hii nini. Kidogo kidogo again Teddy calls me again. Na Caterers wote wawili. "Jitabi, umeapply. Unaweza apply jamani. Aki apply utapata hii kitu." So nikaenda kwa Jojo. Tuli apply same time na Jojo. Kaambia Jojo ni shoot nifanye Kiswahili, ufanye English.
Kizungu.
Si tukapiga. Na nilipiga tu yani. Nilipiga ngoma ya Sukari ya Diamond na Zuchu.
Azuchu.
Tukapiga, si tukatumanisha. Kutumanisha saa day fulani nilikuwa nimetoka show nimechoka mbaya.
Uchapa.
Hiyo time nilikuwa msoto. So nilikuwa hapo KFC ya Kasarani. Sasa nilikuwa nataka kudanganya madhe gasi imeisha, anitumie do ninunue KFC.
Sort.
Sasa nimekaa hapo ndo naona simu.
Uende KFC bila pesa.
Nilikuwa already nimekaa hapo KFC. Nilijua sitoki bila kula KFC. Nimekaa hapo nasikia a voice of a lady. Anza, "Am I talking to Jitabi?" Naambia eh. Ananiambia, "Report on Monday with your CV at Standard Media Group for auditions."
Nice. Oh. Uh-huh.
Nilisikia kulia.
Sijui hata how I did react. I called my mother. Kaambia ile interview naenda kufanya, mniambia niende auditions. Mother kaambia go. Na kutumia pesa ya kama una kutumia fare. It was on Monday, I think ilikuwa na Thursday, Wednesday hapo. Sunday nikaenda nikapiga nywele yangu dye ya white. So unajua ni entertainment show.
Lazima kuja umewaka.
Nilikuja kama msanii mbaya. Ah, nikaingia kwa gate. It was my first time also kuvalia heels.
First time kuvalia heels.
Eh.
All the time hujaivalia. Hiyo kudansi yako ni nini? Aha.
Na pia sikuwa napenda dress. Basi nikapiga dress fulani refu ya black na koti ya Sweatpants na majeans.
Unapenda nini? Unapenda kuvaa?
Juu unajua nilikuwa nimezoea ile energy ya kudance and stuff. Acha nifike. Napata wasee wako ndani, masuti, mademu wamepiga suti official fulani amazing, watu wamebeba ma laptop, ma handbags. Jitabi imekuja na simu na bahasha ya certificates ya CV. Sasa tukiwa hapo ndani, watu wanaongea tu Kizungu. I think wengi walikuwa wa Strathmore. They were talking a lot of English.
Au wenye wamekuja kufanya audition nao.
Hey, nikawaangalia, nikajiambia hapa sitoboi. Na hii sheng yangu, kizungu yangu hii mbaya mbaya, hapa sitoboi.
Haiwezi.
So niliingia wa mwisho kwa hiyo room. Because one, nilikuwa na uoga ya I cannot do this because watu already wenye wako mbele yangu, the way they are speaking, the English is so fluent. Hata walikuwa wanaongea, sikuwa naongea kwa hiyo room.
Ama hata uko usikii wanaongea nini?
Hata zirani wanaongea some terms zenye hata usikii ni nini, Clemo. My goodness. Kuna best yangu anaitwa Styles. Tulikuwa naye in that interview. Yeye ndiye aliniambia, "Jitabi, relax. Ka ni yako ni yako." So Sharon HR. Yani that woman mahali yako abarikiwe. Sasa siende alikuwa anaita wasee waingie huko ndani kwa there is hapo place ya kufanyiwa interview. Sikuwa najua ni HR. Mi nikamwita kando. Nikamwambia lazima niongee kizungu huko ndani. Kacheka. Akaambia, "Just be you." Akanipatia ile motisha ya I can do it.
Can do it.
Okay?
Yeah.
Kuingia ndani nikapata ni yeye, CEO Charles.
Oh. Enda kwa nio.
Eh?
Aha.
Ako huko.
Kwa panel pale.
Eh, demu anaitwa Njambi but alitoka huku. Yeye anaitwa Vini. Yani ilikuwa a whole panel. Sasa mimi nikasema hapa kitu tu itanisaidia is just being me, the real me. How are you? Niko poa, mko aje? 'Cause niliona nikisema hapa I'm fine, the English go flow.
Itabidi uendelee. Itabidi uongee
Ana singeweza.
naye haipandi. Ehe.
I became my own self. Hiyo place hata ilikuwa kama interview. It was like we're just having a discussion na wao.
Na wao.
And I will forever be thankful to them juu waliniallow nikaongea vile nataka. Yaani hawakuniforce ile ya you need to be fluent here and here. Nikamaliza mi nikaenda zangu. Kaambia mama nishamaliza vizuri, nikafika gate nikatoa viatu nilikuwa nimevaa, nikavaa sandals, nikatembea GM, nikapanda mat, nikaenda Kasarani. That's how it happened. So that day, the best day of my life, nilikuwa ndani ya City Hopper huko town, Kencom.
Ha?
Nimepanda gari. Sijui nini nilifanya, nikaangalia email. Nilikuwa naenda show fulani ya Jojo. Kufungua email, congratulations.
Ah, kazi.
Nimepata bwana. Ajajaja, Clemo nililia kwa hiyo gari.
Ulienda show?
Eh, si nilienda show.
Lakini
Nilienda nikilia.
furaha.
Yaani, oh God. Alafu ukiona figure iko hapo hujawahi iona in your entire life.
Oh, kwani kwa ushaambiwa mpaka ofa unapatiwa?
Oi. Oi. Kila kitu. I'm like, God, this is you.
Aha.
Ah, this is you. Nikapita wale watu wote with the way they were, ah, no, this is you.
Yeah.
Hadi yani ikanipatia confidence fulani.
Sikia God Mungu akisema ni wewe ni wewe.
Ah, ni wewe. Aki, God, thank you. Yani nilia kwa hiyo gari, I called my mom. My mom cried on the phone. Nini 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 nini. But if Sharon did not allow me to be myself, sijui ama hata ningepata hiyo nini.
Ungejichanganya kabisa.
'Cause ningeenda I pretend who I'm not.
Yani unaona kama siku tumeenda cafe na kwambia sijaenda cafe, unacheka. Ilikuwa cafe ama wapi? It was that way hadi nikaingia. So I started working editorial. Nilikuwa na host wasanii. Unajua kuna time nilikuwa nakujanga studio mkiwa na Queen. Nawambia naweza record huyu msanii. Hizo vitu zote nilikuwa napeleka TNX.
Hapo nje. Oh.
Now that is what I was doing.
So umepigwa simu, umeambiwa umepata nafasi kama host, right?
Mm.
Wa
Wa TNX.
TNX si wake.
Ah, Iwake imekuja time ya radio pia. Nilianza na TNX.
Oh, so umeweza TNX, umepata nafasi pale, umekuja sasa hizo uko kwa department of force, hii nasema ni platforms, uko kwa Iwake, uko kwa Radio Maisha, uko kwa TNX, unapiga hizo zote.
Yeah.
Siri ni gani?
Siri ni kujituma, Clemo.
Yeah.
Because I even remember tukikutana wewe ilikuwa second floor. Ukaniuliza unaweza piga connect. You remember that time?
Nakumbuka.
Hadi nikakuhug. You remember? Nilikurukia. Unakumbuka kweli? You remember that day?
Kwa tujuani tena.
Hatukuwa tunajuana, but mi nilikuwa nakujanga na napiga show na Queen those times.
Yeah.
Nakumbuka.
Nakumbuka.
Ukaniambia ni sawa basi, acha tutaona. Nikakuhug. 'Cause my dream, hata time niliingianga kwa interview, they have always told me about radio. My dream was to be nifanye kwa radio but si kama host, kama mtangazaji wa habari.
Oh, kama news anchor.
Kama news anchor.
News reader.
So ukiniambia nikakuhug, ni kujituma. It's just ni kujituma boss.
Kitu kani yake ni kujituma. Saizi so far experience imekuwaje haswa kwenye media? Of course je, kuangalia bado msichana mdogo.
Yeah.
Kwa imekuwaje so far?
So far honestly it is tough. It is not easy. Na pia bado sijafika. I'm still learning.
Ujue uko kwenye limelight saizi, macho ni mengi yanakuona. Kuna wale ambao wanaona wanafurahia kazi yako, kuna wale wanaona wanafurahia Jitabi, unaelewa? Kuna wale ambao wanasema hii nitaipataje na vitu kama hivyo. Of course, wewe ni mtoto wa kike mrembo. Watu wanasemaje nje? Wanasumbua?
Nje wanasumbua, lakini utafanya nini? Me I've not grown kwa soft spot. Nimegrow na hard spot. So mi hakuna kitu inani entice.
Waheshimiwa, maceleb. Unajua mpaka saizi tumedeal na maceleb wengi. Of course wale host mimi na wewe. Kuna wale hata wakija studio wanasumbua, "Clemo, nini Jitabi?"
Yeah, sure.
Of course. Na unaongea nao, exchange contacts. Kuna yule ambaye ashaisumbua Jitabi nini?
They do disturb.
Oh, for real?
Wanasumbua.
Mbona hujaniambia?
Wengine hadi sahii tunachukiana. Yaani
Nani umechukiana?
Wako?
Wewe umechukiana kabisa? Mlikatiana?
Eh. 'Cause mbona unanisumbua? Mimi nitakupasha.
Hawajasha host hapa.
Eh.
For real?
Eh. Mimi nakupasha.
Hawajaniambia. Hawajaniambia kabisa.
Nitakwambia.
Oh.
Ni juu unaweza sahau uongee on air. Eh, na shida. Tunapashana na wao 'cause you have to respect me. I have to respect you. Me, you cannot tell me you go and sleep with me, you give me money.
Ofa kama hizo zishakuja?
Mingi baba. Pesa. Pesa karatasi.
Ofa gani kubwa unaweza sema ushapatiwa? Sisi tumeweza kuonea labda kwa radio, kwa TV. Ofa gani ushaipatiwa na ukatandao ukasema ai we? No.
Honestly ni gari. Hizi vitu zote mnaniambianga Jitabi ungekuwa na gari kitambo. You know, you guys always tell me nazikumbuka.
Huwa nakuuliza, huwa nakwambia wewe mwenyewe unataka kutembea kwa mguu.
Lakini mimi saa zingine natembeanga na Hey, For real last year.
Ushapata ofa gari? Lini Jitabi? Last year? Na Really?
On my birthday.
On your birthday?
Ni politician.
Politician? Wa wapi?
So kuku.
Wa kaunti gani?
Umesahau pia mimi naweza kuhoji. Siwezi sema, but the offer was just to we go for a staycation on my birthday. Alafu gift alikuwa nipatie ni gari. But then at the end of the day we were to spend a week with him. Okay?
Aki enjoy.
Of course, sidhani ama angeenjoy because I cannot give my body fully to a person I do not feel.
Kwani ungepatiwa gari bure wewe nayo pia?
Enye sasa that's why sikuenda.
Oh. Ulipiga hiyo hesabu ukaona haiwezi.
Hapa, huko ningechoka.
Unafikiri kwa wewe kuweza kukataa, of course, sitasema tu wewe ndio peke yako, wengi wanapitia vitu kama hivyo. Wewe unafikiri ni vitu gani vikufanya ukaona Kwa kuwa strong kuwa nasimama na I'm standing on my ground, sitaki, sitaki. Na lengo lako ni lipi hasa ukija sasa kwa mambo ya mahusiano? Wewe kukataa, mtu atauliza unatakaje?
For me, kitu inanifanya na stand firm ni vile tu nimelelewa. And apart from kulelewa, Clemo, me have gone through hell. Mi nimepitia mashida.
Mbona hizo shida hutuambii?
So,
Kwa hiyo story yote umetupigia tumesikia shida.
haujasikia?
Shida tumesikia kudance. Hata sidhani kama ni shida.
Achana nazo. In short, being just on my own. Understand? I've never slept with a man anipatie kazi. Hizo sessions zote nimefanya. So mbona niingie KTN, then you guys want to sleep with me? It can never work. Tungelala unipe KTN sawa, tungeendelea. But when mimi mwenyewe nilijikaza nikafika hadi hapo, then you want to spoil my name, it's because you want to sleep with me, give me money.
Pambania.
No. So I think ni vile tu mimi ndo nimejikaza hadi nimefika place nimefika.
Pia nilikuwa nasikia story yako na kwa story yako yote mpaka saa hizi, unajua sometimes mtu msichana ukija kwa mjini, of course umesema story na kudance maishani, unapata na groups, watu tofauti tofauti, vijana tofauti tofauti.
Yeah.
Sijasikia story ya mihadarati, yani labda pombe nini. Uliwezaje kuepuka ile ama iko na lakini hujatuambia?
Mianda, ni juu kuniuliza.
Na tuambia za kuhusiana na hiyo.
I used to drink.
Oh,
Nilikuwa nakunywa asubuhi bado, instead utafute chakula utafuta pombe ingine.
kutoa lock.
Kutoa lock.
Ni kitu gani kifanya kwanza kunywa, ni mabeshte au mwenyewe tu?
Toughness.
Oh,
Una struggle hadi unachoka.
wana
Unaenda short hamjalipwa. Unaenda kudansia msanii, kitu tu anataka ni just to lay you down. Hajakupatia do. Ukirudi ukipigia madhe, alafu usio unajua vile buda alipass. Nimeanza kuongea sheng. When my dad passed.
Kizungu tena naye.
Nimeshinda, okay.
Sana kizungu.
Nimelelewa na mama. So kulelewa na mom, it was not easy. Unaona? Pia ye hana. Kako nayo, she will give me. Sasa pia kumwomba each and every time inamdrain pia. So ukirudi home uko na tuso, hii 200 inaweza shika kakuota. Unanunua. Asubuhi toa lock itashika kakuota.
The worst share kwa penia kutoka na ulevi ni nini?
Violence.
Oh. Unapigana?
Unajua mi nakwanga quick to anger.
Oh.
Mi hujamingi haraka sana. Na kujam yangu those times before naendelea, by the way, kuendelea kujifunza. Mi I was quick to kupigana.
Anger management.
Mi tunapigana. Ilikuwanga tumetoka show, then huyo msee amepatiwa do, hataka kutupatia. Akasema you just go have fun, unaona kidogo kidogo. Tuenda tume have fun. Ilikuwa chuom, haikuwa club, chuom ya mapombe. Then tumwambia sasa utupatie eka loko, utupe pesa zetu.
Kwa loko.
The guy doesn't want to pay us. Nilichukua chupa.
Chupa chupa. Aha.
Nilichukua chupa nikapasua chini.
Aha.
Hata after hapo sikuwahi jielewa. I was like, is this me? Chukua chupa nikagonga chini. Nikamwambia unatulipa ama? Ilibidi ametoa do.
What?
After hapo ndo nikaanza kuregulate. Ikakuwa maybe once a day badala twice a day.
Sasa hizi bado tunapiga.
Ah, no, I don't want alcohol.
Ukuni.
Sahii sikunywi.
Kando na pombe kuna kunatumia nini nyingine?
Nilikuwa navuta pia.
Bangi.
Ah, no. Inaitwa shisha.
Oh, shisha.
Shisha na vape. No, sijaitumia bangi.
Oh, kabisa?
Ah, but sasa pia hiyo shisha unajua pia inaku the head rush and stuff.
Oh.
Yani I just don't want anything to do with alcoholism for now. But I think pia it's a step, 2 months now.
Since when? Months.
Yeah.
Since
Since I stopped.
stop. Haya bwana. Twende mbele. Sasa. So what? Sasa hivi miaka ngapi kwenye game? Ile mainstream sasa tumeingia tangu tumeingia KTN, sasa ni miaka ngapi?
3.
What's your experience? Kwanza before tuende hapo, what are some of the regrets ambazo nasema I wish singefanya hivi? Yeah, labda kama unazo.
Honestly, sina.
Hauna?
Regret ya maisha? No. I don't have any. Because pia for me, before I make a decision, Mi hufikiria sana. I may have to know what am I putting myself into, what am I doing, hii ni nini naenda kufanya and stuff.
What's your experience so far?
Experience ni you're not perfect. Okay? Hata ukuwe na talanta aje, you're not perfect. Kuna watu already wenye they know much. So you need to come down and watch and learn. Kwa hii media space and everything. Yeah.
Dream yako kubwa ni gani, Jitabi?
To be a news anchor.
Oh. Bado nataka kuwa news anchor.
Hey, that's my dream.
Radio, TV?
It's yoyote tu.
Yoyote tu.
Aso Swahili news anchor.
Swahili Ah. Kwa hivyo wasema kuna time tutakuja kuondokea redio, tuondokee iwake, ile kudance ni nini?
Ehe. Ama pia Sharon akikubali anipe zote sawa.
Ingia sasa Pige zote.
Pige zote.
By the way. Na inawezekana.
Inawezekana pia. Lakini itakuwa kazi mingi.
Aha.
Because news pia inahitaji a lot. It needs your concentration 100%.
Are you dating?
Right now? You want the truth or a lie?
Ah, truth please.
Okay, I'm seeing someone.
Oh.
Yes.
For real? Ati nimeletewa maua.
Bella Bella fine.
Nimeletewa maua. Oh, sijui nini na sijui nani.
I don't know. But then Musa aliniletea maua ajitaje. I actually don't know who did that to me.
Oh. So you're seeing someone right now?
Yeah.
Someone, celebrity, famous, someone.
No, si celebrity. Ako tu chini ya maji. Yeah, Chokora McQueen.
Unafanya nini?
Tuna date.
Oga Obinna.
Oga Obinna? Ah, sidhani mi ni type ya Obinna. I'm not his type.
Ah, yeye ni type yako lakini.
Yeye pia si type yangu. But honestly speaking, Obinna amekuwa best yangu for a very long time.
Yeah.
Since nikiwa Jalang'o. So I think pia tuli create that friendship ties hadi place hii nimefika.
Yeah.
So mambo na dating and love, I don't think if it can really work. I'm not really sure.
So far, radio imekuwaje kwako?
Radio imekuwa poa with you. It's been amazing. Saa zingine nanyamaza tu na kuangalia sina content. Nashinda si huyu anatoanga wapi hizi content zote. But then I'm like, it's just learning. Ni kulearn tu. Alafu pia the good thing ni tuliclick nawe vizuri.
Nice, true.
You understood me. Naweza fika 11:50, unaniangalia tu.
Choka.
Unachoka lakini still you'll give me that energy ya show. Unaona? Let me tell you something, Clemo.
Mbona unafanya makusudi, eh?
Kaa kuna kitu imeishi kunilemea in my entire life is timekeeping.
By the way.
I'm really trying so hard. Jojo jamingi hadi wale about time. Naweza set alarm nimeamka 8. Leo nafika Connect 10. 10 itanipata nimekaa and there's nothing I'm doing. Nakaa tu hivi. Yani I really don't know how to manage time. Hiyo ndio kitu imeishi kunilemea. Na kitu yenye I'm trying to work on ni anger. Hiyo anger issue.
Hapo sasa bado una hasira.
Mi hujam haraka. But sahii I'm really trying nikijam na nyamaza than kuanza vurugu.
Future plans?
Future plans about?
Maybe wewe mwenyewe personal, za familia nini?
Eti familia. Familia, call me again next year. 2026 familia no.
Sisi na 2026. Labda yani unajua mtu atakwambia napanga nikifika mwaka fulani maybe nikuwa nisha settle, tamani kuwa na watoto kadhaa. Aye.
Okay, unajua pia time tells. Na pia usijipangia mambo. But one day I really want to be a mother to some children, to be married. I want that life.
Yeah.
Mi nayo ama inaitwaje ile? Mi ni mtu wa ndoa. Mi ni mtu wa ndoa sana. Then for the apart from that, kwa career wise is just news anchoring, and one day I hope naweza kuwa with my own radio station or even be a boss somewhere.
Oh, inshallah. Nice. All the best.
Na kununua ile boda yangu ile.
Oh, boda bado usema
Ile kitu utawa surprise nayo.
Nikuulize, for real ni uoga uko serious?
Niko serious.
Unapenda boda?
Mbaya.
So sasa motorbike, right? Sema hivyo, si ndio?
Eh.
So unasema utakuja kununua.
Nita surprise nayo, hata sitawaambia.
Ushaanza kutrain ku ride nduthi. Ndio maana pia unapenda nduthi sana.
I think that's why.
Asubuhi unakuja na nduthi,
Because also I want to one day ku own a motorbike empire. Neither we tunafunza ku ride.
motorbike,
I don't know. Yeah, there's just something in me about pikipiki.
maji ulianguka nayo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Nikaona pia mimi nianguke naye.
Hadi nasema nyinyi mnaniangusha, mtanilipa, mtanani.
Acha ni watu. No. Sijui nini na pikipiki.
Bana hiyo kana boda hiyo story.
Na napenda boda.
Hiyo siku kana boda uko umetoka wapi?
Mbona ametoka hapa Friday?
Au kwa mavitu ya wezi.
Sasa na leo jana niko job.
That's a story for another day. Ama chini ya maji.
Chini ya maji.
Now tukimalizia Jitabi. Kuna watoto wa kike, of course, kuna girl child ambao una inspire, ambao wanakufuatilia. Hata si watu wa kike peke yake, kuna vijana they look up to you, wanapenda kile ambacho unafanya, una inspire. Kwako wewe, from your experience, unaweza waambia nini? Talk to them.
Experience.
Any advice unaweza wapatia?
Advice yote ni so how can I put it now? Yani usifanye, okay, don't give your body for you to get something in return. Unaelewa hiyo? Yani never try it. Just believe in yourself, believe you can. Alafu pia kitu ya maana kama msichana ni jitume. Huwezi lala kwa kitanda, you think that a man will come pick you up, akupeleke mahali, kazi ndio hiyo sasa fanya. You have to push yourself. If you want also to be a good woman in the near future, pia kuna vitu tu pia unafaa uangalie. Health wise. Sleeping around with men, health wise yako pia. Unaweza pata ujauzito. Ujauzito, what next? Come to attack hiyo ball. So unatoa mimba definitely. But what if you have kept yourself for the right man? I'm not saying we stay nini tujikeep, because I'm not. Okay? Yani ile inaitwa ubikra.
Abstain.
Abstain.
Ndio kwa abstain.
But at least
Wewe abstain.
nimetoa hiyo jina tu. But just try to always teach yourself to say no. Unajua Clemo, kama there's a very powerful word yenye you men don't want as women to say is no. Kusema tu no, no is a very powerful word yenye inaweza weka mwanaume chini. Akitaka iambie no. Hivyo tu. Just, in short, just learn to say no and focus on building your life and future.
Umesema you're dating now. Huyo umetoka mtoto wangapi tangu umeanza kudate?
Sahi, watatu.
Kwa kweli vitani.
Ni watu wa pili, watatu. Si tunasema serious dating.
Kuanzia uvunjo bikra kwa roho.
Wachana zile.
As.
Sisi zilikuwa za kutana baridi tu.
Oh.
Mama. Mama.
Sasa bwana.
Serious dating, Clemo, ni yani unaona future na umse.
Msee anakupenda. Kwa hivyo sema tarehe 14th.
14th wapi? 14th niko iwake.
Si after wake hapo nalinga.
Wakati tunatokanga saa 8.
Ai, sasa atakuja kungojea hapo. Huwa anakujia.
Wapi?
Na yeye ndio anakujia kujia hapo sometimes na gari hapo kwa parking.
Gari gani?
Ule akikuja una time mpaka sisi tutoke ndo utoke. Eh? Ndio. So okay guys, bwana, ilikuwa ni story yangu na leo tulikuwa tunapiga story na Jitabi. Yes, imekuwa amazing, imekuwa poa.
Huwa nifuatilie.
Yes, wakufuatilia wapi? Wakufollow wapi?
Wanifuatilie Instagram. I really want my Instagram page to grow.
Waambie, waambie, waambie.
Nifuatilieni Jitabi Suleiman. Na pia nilikuwa nataka kuwaambia thank you so much for always supporting me. Niliingia Radio Maisha, the new guys mulinipenda. Si kila mtu atanipenda, but fans wenye niko na wao, they mean a lot to me. Wao ndio wanapeana ile psyche ya waking up each and every time, ukiingia kwa hiyo Radio Maisha, kupiga show fiti. I just want to say thank you.
Kwa umesema ni nduthi kwanza afu ndo gari.
Ni nduthi kwanza.
Oh.
Kwanza na ile ya tu tu tu. Sasa unastandi figa yangu sasa.
Yeah. Tututu gani?
Tu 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 tu. Ile inatoa tu.
Ile tu motorbike hiyo. Ile kuinua hivi.
Ya hapo. Sasa nitakuwa tu hivi.
Unainua kishundu hivi. Oya. Keep sana bwana. Subscribe hapo hivyo kwa Clemmo254 TV. Yes sir. Na mpango mzima ni story yangu. Shukran man. Salute.